Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto. Kesho wapi? Kesho wapi? Nani anafurahi kesho kwenda shule? Oh, good. Watoto wote wanapenda shule. Kwanza tunawapongeza kwa likizo nzuri. Mmefurahia likizo? Mlicheza mpira? Ah, okay, sawa. Na tunamshukuru Mungu sana kwa likizo nzuri. Mungu awabariki. Kesho mnaenda shule na sisi wazazi wenu tunawapenda na tunashukuru kwa sababu siku hizi mna adabu, siku hizi hamsumbui, yaani siku hizi mmekaa vizuri nyumbani, hamjaharibu TV, hamjaharibu video, hamjaharibu friji, yani mmekaa vizuri. Kweli nyie ni watoto wazuri. Eti nyie si watoto wazuri eh? Watoto wa mchungaji Kimaro si watoto wazuri nyie eh? Mbona wengine wana kama wameharibu TV vile? Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Likizo imekuwa nzuri, Mungu amewalinda, mmekuwa na wazazi wenu na kesho mnaenda shule. Na sasa tunataka tuwaombee ili mnapokwenda shuleni mkawe vichwa na wala sio mkia. Wako wapi madaktari? Oh, good. Wako wapi mainjinia? Wako wapi wabunge? Wako wapi wanasiasa? Wako wapi walimu? Wako wapi wachungaji? Ah, wow, wachungaji kumbe mpo eh? Asante. Nataka tuwaombee ili Mungu awaonekanie kwenye maisha yenu na ndoto, na wale wengine na marubani na maafande na mapolisi wote. Haya, sasa tulieni, fungeni macho yenu. Funga macho kabisa, funga macho. Haya, utulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto hawa. Leo ni siku maalum ya maombi na maombezi, siku ya kutoa zaka. Watoto hawa wanazo dhabihu na sadaka za zaka mikononi mwao. Baba, ninaomba uwalinde, uwatunze. Asante kwa jinsi ulivyowalinda nyumbani katika likizo ya mwezi mmoja. Tumekuwa pamoja nao, wamekaa katika nyumba zetu, wametunzika vyema. Asante kwa ajili ya kila mtoto na kila mzazi na mlezi. Ninawainua watoto hawa sasa, ninawaombea, ninawafunika na damu yako ya thamani, damu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ikapate kuwafunika, na uso wako uende pamoja nao. Kesho tunapowatuma shuleni, tunaombea shule zote, tunaombea walimu, tunaombea wamiliki wa shule, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Tunaomba kwa ajili ya ndoto na maono ya watoto wetu kusoma, kuelewa na kufahamu. Mungu ukafungue fahamu zao. Tunakemea roho la bumbwazi na wazimu na ujinga na uzito wa kila namna. Tunavunja roho za mateso na laana kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu inenayo mema. Baba yangu, ninaomba walinde watoto hawa, ninaomba wafunike, watunze na njia yao. Bwana Mungu wa majeshi, ninaziombea hizo shule na zitakasa kwa damu ya Yesu. Magari ya shule ninayaombea. Tunakataa ajali na balaa na mkosi na kisirani. Tunavunja roho za mauti na mateso juu ya watoto wetu. Baba, ninaombea watoto hawa walindwe kwa damu yako ya thamani. Ninawapatanisha na masomo, damu ya Yesu ikanene mema. Tunawaombea walimu pamoja na wamiliki wa shule na hizo shule zote ukazibariki. Nimeombea wazazi pamoja na walezi, wafungulie milango ya baraka na neema na fedha ili waweze kulipa ada kwa wakati na kuwalea watoto hawa kwa chakula, kwa mavazi na vyote vinavyohitajika juu yao. Wape wazazi wao maisha marefu yenye heri na amani. Bariki nyumba za watoto hawa, wabariki waingiapo na watokapo, na ubariki uzao huu wa Kiafrika. Wabariki watoto wa kike na wa kiume. Mungu walinde, watunze. Nimewaweka mikononi mwako katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Watoto wote semeni amen. Sema amen. Haya, sasa mtulie na pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watoto waliobarikiwa waseme amen. Haya, sasa ni wakati wa kutoa sadaka zenu pale, na sadaka zenu za fungu la 10, sadaka za zaka mtoe pale na bahasha zenu